Series yenye kichwa Kumjua Mungu, na tutaendelea na series hiyo. Naamini kuna mtu atazidi kubarikiwa. Sema amen. Sema amen. Alright. Kwa wale ambao ni wageni, karibuni sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuabudu pamoja nasi World Shakers, you are welcome. Bwana Yesu asifiwe. Naamini mahali hapa ni pazuri kama nini na patakufaa kama nini. Amen. Alright. Tuanzie kitabu cha Ayubu 22 mstari wa kwanza. Ayubu 22 mstari wa kwanza. Naomba tuanzie hapo, nitafundisha hapo chini. Ayubu 22 mstari wa kwanza. Amen. Ayubu, all right. Ayubu 22 21, not mstari wa kwanza. 21, twende. Mstari wa 21. Naomba tusome wote kwa sauti. 1 2 go. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapo kujia. Wiki iliyopita niligusia ili andiko, nataka nigusie tena. Kwa kadiri ambavyo unamjua Mungu ndivyo mema yanavyofanya nini? Yanakujia. Kiwango chako cha kumjua Mungu ndicho kinachoamua kiwango cha mema yanayoweza kukujia. Level yako ya kumjua Mungu ndiyo ambayo inaamua level ya vitu vizuri vya kimungu vitakavyokufuata. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Alafu anasema ndipo mema. Maana yake kumjua Mungu ni direct proportional na mema yanayoweza kukujia kwenye maisha yako. Kama kwako mema ni ndoa nzuri, kwako mema ni biashara nzuri, kwako mema ni connection za watu sahihi. Those things become possible the moment you begin to know God. Unapozidi kumjua Mungu sana, unapo travel kwenye depth za kumjua Mungu, unaanza kuaccess baadhi ya vitu kutoka kwa Mungu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo tupo kwenye kizazi ambacho nilizungumza last week, ambacho watu wanajua sana wachungaji wao. They know much, they are pastors, they are apostles, they are prophets, they are teachers, but they don't know much about their God. Na kutokana na kuto kumjua sana Mungu, kitu gani kinatokea? Wanaanza kuwa victim wa maisha. Umenielewa ninachoongea? Kila kitu anachokitaka kizuri anasema labda kwa mfano mpaka apostle aniombee. Si kweli lazima mimi nikuombee ili vitu vitokee. Wangapi wananielewa ninachoongea? All right. Sio lazima mimi nikuombee ili mema yakujie. Kuna kiwango utakachojikuta ndani ya Yesu ambacho kitalazimisha wewe kuanza kumexperience Yesu kwa dimensions zingine. Mama alikuwa anafundisha asubuhi, ujielewe wewe ni nani katika Kristo. Wewe ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, si ndio? So you have all access to the kings. Prince ana access na vitu vyote vya mfalme. Unanielewa ninachoongea? Lakini kama hatamjua mfalme na hatajua vitu vilivyoko ndani ya ufalme, huyu prince atakuwa victim. Mwana wa mfalme awapo mtoto ni kama nani? Ni kama mtumwa, ingawa ni nani? Ni bwana wa yote.
Kitu gani kinachomsumbua huyu mtoto ambaye ni mwana wa mfalme kuwa kama mtumwa? Ni utoto ulioko ndani yake. Kwa hiyo lazima huyu mtu atoke kwenye level ya utoto, aanze kumjua vizuri Mungu, a grow in the things of God. Akianza kumjua Mungu, anakuwa na access ya vitu vyote katika Kristo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Alright. Nataka tuangalie vitu vichache alafu then kuna kitu nikakufundisha leo. Mambo yanayochochea mtu kumjua Mungu. Nitaenda kwa haraka sana hapa alafu then tutaenda kwenye kitu ambacho nataka leo tu tukakiangalia. Mambo yanayochochea mtu kumjua Mungu. Jambo la kwanza ambalo linachochea mtu kumjua Mungu ni njaa yako ya kumjua. How desperate you are to know God. How desperate you are. Kuna watu wanasema nataka nimjue Mungu, nifanyeje nimjue Mungu? Kitu cha kwanza ambacho kinapelekea mtu kuanza kumjua Mungu ni njaa alionayo. Hunger. Hakuna mtu anayekula chakula isipokuwa ni yule mwenye njaa peke yake. Hakuna mtu anayeweza kutafuta Mungu isipokuwa yule mwenye njaa ndani yake. Na ndio maana moja ya kitu ambacho kitakuonesha ya kwamba sasa hivi unakufa kiroho, moja ya kitu ni pale unapopoteza njaa ya kumjua Mungu. Unapopoteza ile njaa, shauku ya kumjua Mungu, unaanza kupoteza kumjua Mungu. Kitu kitakachokulazimisha ukae kwenye uwepo wa Mungu for hours, to wait upon the Lord, to seek the face of God, ni wewe unapokuwa na njaa ndani yako. Unaweza ukakuta kiu ya maombi imekata, kiu ya neno imekata. Ukiona kiu na njaa ya neno imekata, ni taarifa kwamba at this moment you are about to die. Umenielewa ninachoongea? Ukiona mtu ameanza kupoteza appetite ya kula, mara moja anapelekwa hospitalini. Kwa sababu mtu ambaye amepoteza appetite ya kula ni mtu ambaye tayari anaelekea kufa huyu. Kwa hiyo lazima apelekwe hospitalini mara moja, achekiwe ana ugonjwa gani. So mara zote mtu akianza kupoteza appetite ya neno, appetite ya maombi, ni signal za kiroho zinazokuambia at this moment you are about to shut down spiritually. Na ndio maana kwenye mazingira yoyote, hali yoyote, kwenye vita yoyote, keep seeking the face of God. Endelea kumtafuta Mungu regardless ya mazingira ambayo yanakuzunguka. Why? Kwa sababu ile ni symptom ya uhai ndani yako, ni signal ya uhai. Unapopoteza appetite ya kuomba, ulikuwa unaomba, ulikuwa unafunga, ghafla unakuta ile appetite imekata. The very day appetite ilipokata ni the very day shetani aliachilia magonjwa ndani yako ya kiroho. Unajua mimi ninasali, unajua mimi kanisani kwetu wanaomba sana, but do you pray? Ni kweli kanisa lenu wanaomba sana, but do you pray? Kanisa lenu wanajua sana neno, but do you know the word of God? Kuna watu wana shuhuda za kusema kanisa letu wanajua neno, lakini wao hawajui neno. Kuna watu wana shuhuda kwamba kanisa letu wanaomba, but themselves they don't pray. Kuna mtu ananielewa? Sema amen. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni desperation. Desperation. Are you desperate? Je, una njaa? Njaa ya kumjua Mungu itakufanya Mungu aanze kujifunua ndani yako. Sema amen kama unanielewa. Alright. Jambo la pili litakalokusaidia kuchochea kumjua Mungu ni madhabahu inayosimamia maisha yako. Madhabahu inayosimamia maisha yako.
Madhabahu inayosimamia maisha yako. Moja ya kitu ambacho kina fire, kinachochea, kina activate moyo wako kumjua Mungu ni altar, madhabahu unayoitumikia. Kuna mahali ukienda akukuchochei wewe kumjua Mungu. You are going there as a religious person, religious individual. Kuna makanisa anayesoma Biblia ni pastor mbele tu peke yake. Washirika wanaenda wameweka mikono mfukoni, hawana daftari, hawana Biblia, hawana kalamu. Ile ni sign ya kwamba hapo hakuna cha kujifunza. That's why washirika wanaenda pasipo daftari, pasipo Biblia. Umeelewa ninachoongea? Madhabahu unayoenda inaamua kiwango cha chakula unachokula. Kuna madhabahu yenyewe ina njaa. Madhabahu yenyewe ina nini? Ina njaa. Kwenye pointi inayofuata nitakuelekeza kitu. Kuna madhabahu ukienda unaanza kudeteriorate spiritually. Unaanza kudhoofika rohoni. Ulikuwa powerful, ghafla unaanza kujikuta unakuwa weak. Ulikuwa unaomba, ghafla unakuta you are uombi tena. Ulikuwa unampenda Mungu lakini sasa hivi upendi tena. Ulikuwa unapenda kushuhudia wala haujisikii tena kushuhudia. Ni nini? Madhabahu unayoitumikia inaamua aina ya lifestyle ya mshirika. Ukiwakuta washirika wa World Shakers wanaomba, ni madhabahu inayoamua washirika wafanye nini? Waombe. Ukiona washirika wanajifunza neno, ni madhabahu inaamua washirika wafanye nini? Wajifunze neno. What I'm trying to say, madhabahu unayoitumikia inaamua lifestyle yako. Ukiangalia sana, unafanana sana na kanisa ulilotoka. Kuna wengine wanashangaa, unafanana sana na kanisa hilo wanaloshangaga watumishi wa Mungu. Do you understand what I'm saying? Unafanana na madhabahu unayoitumikia. Ukiitumikia madhabahu ya Mungu wa Ibrahim na wewe ni Yakobo, for sure Mungu atakuwa pamoja na wewe. Even in the time of battles, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Unaona Yakobo, unamwona Isaka, wote walimtumikia Mungu wa baba yao. Unaona lifestyle yao, hakuna aliyekuwa maskini. Destiny zao wote zilikuwa kubwa. Why? The God of their father. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Unamjua Mungu kulingana na kiwango cha madhabahu unayoitumikia. Madhabahu ya Mungu wa Ibrahim ndio ile ilimfanya Yakobo wakati ametoka anamkimbia ndugu yake, akakuta mahali pana open heaven, na mahali hapo ni mahali ambapo baba yake alitoa dhabihu. Kwa hiyo encounter ya kwanza ya Yakobo ilikuwa ni kuonana na malaika ambao mara ya kwanza walimhudumia baba yao. Kwa hiyo madhabahu ya baba yake ikaamua kiwango cha ufunuo wa Yakobo kuhusu Mungu. From that day akasema nimekutana na Mungu uso kwa uso. Kumbe unaweza ukaenda kwenye madhabahu na kukutana kwako na Mungu kukawa pasho. Kuna watu wanasema nimemwona Mungu uso kwa uso, leo nimeabudu. Haujaienda mahali then after service unasema today, leo nimeabudu, leo nimeomba. Kuna makanisa mengine watu wengi tu wamekuja hapa wanasema haturudi pale kanisani, wanaomba sana. Kwa sababu gani? Hali yake ya kiroho na madhabahu aliyokuwa anaitumikia haimruhusu kuomba sana. Akikuta watu wanaomba sana anajisikia kichefuchefu. Ni nini? Madhabahu uliyotoka inapenda watu ambao ni mediocrity, watu wa vuguvugu. Kuna madhabahu haiwezi katolerate certain dimensions of fire. Kuna madhabahu ambazo zinapenda watu wa kawaida. Unaomba, omba kawaida tu, Baba katika jina la Yesu. Usinene nene sana kwa lugha.
Usiombe, usisome some sana Biblia. Kwani una shida gani? Unataka kuwa mchungaji? Hujawahi kuona kuna watu wakikuta unasoma Biblia wanakuuliza unataka kuwa mchungaji? Wanaamini kwamba mtu anayesoma Biblia ni nani? Ni pastor. Lakini kila Mkristo ambaye anataka kumjua Mungu kwenye dimensions fulani, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye familia, kwenye siasa, kuna dimensions of God lazima ziwe manifested to you. Na utazipataje? You must engage the word of God. Na kinachoamua ni nini? Kinachoamua ni madhabahu that you serve. Na ndio maana kuna madhabahu ukienda unaanza kuwa fire. Ni mfanyabiashara ila ni fireful businessman. No demon can cross over your life. Kwa nini? I'm praying much. Kabla mambo hayajanikuta mabaya, I see them. Kabla mtu hajaniattack, vitu havijaniattack, I see them. Ni kitu gani kina encourage that dimension? It is the altar that you serve. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Jambo la tatu linaloamua kiwango chako cha kumjua Mungu na kinachochea kiwango chako cha kumjua Mungu ni kuhani afundishaye neno kwako. The priest that feed your spirit. The priest that feed your spirit determine the level that you know God. Kiwango chako cha kumjua Mungu kinaamliwa na kuhani wako anayekulisha neno. Kile anachokijua kuhani wako ndicho utakachokijua. Anakulisha nini? Kila wakati kuhani anapokuja anasimama mbele ya madhabahu, anafunua kiwango fulani cha kumjua Mungu kwenye maisha yako. So utaanza kumjua Mungu kwa level ya kuhani wako. Na ndio maana kabla hujaingia kwenye level zingine za kiroho, kuna level lazima upite, ni level ya kuhani wako. Ha? Angalia kitabu cha Isaya sura ya 30 mstari wa 20. Fungua pale Isaya 30 mstari wa 20. Maandiko yanasema, na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu wako. Aha, twende. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Nanyi mtakitia najisi kifuniko cha sanamu zenu za fedha zilizochongwa na mabamba ya sanamu zenu za dhahabu zilizoyeyushwa. Utazitupilia mbali kama kitu kilicho najisi. Utasema, haya, toka hapa. Nenda kafungue kwa Kiingereza tuone pale. Fungua kwa Kiingereza. Macho yako. All right. And though the Lord give you the bread of adversity and the water of affliction, yet shall not thy teacher be removed into a corner anymore, but thine eyes shall see thy teachers. Eneo lingine anaita mentors. Unanielewa? Macho yako yataona mentors. Kazi ya mentors ni kuequip a person. Kazi ya pastor is to equip you about God. So lazima pastor awe ana ufahamu fulani wa kiwango fulani kuhusu Mungu ili aweze kumfunua Mungu kwako. So kama utakutana na mtu ambaye si Moses, hawezi akafunua Mungu aliyekutana naye kwenye kijiti cha moto. So unahitaji Moses ili akupe experience ya Mungu ambaye alikutana naye kwenye kijiti cha moto. So kama huyu Moses ana experience how fire is, he cannot preach to you about fire.
Kwa hiyo dimension yoyote ambayo imefichwa kwa walimu wako itakuwa imefichwa kwako. Dimension yoyote ya Mungu ambayo iko unveiled to your teachers, to your mentors, itakuwa unveiled to you. Kwa hiyo ukiwa unacheki hali yako na shape yako ya kiroho inaamuliwa na chakula unacholishwa na mentor wako. Unanielewa ninachoongea? Mstari wa 21 anasemaje? Kutokana na yale ambayo umejifunza kwa walimu wako. And thine ears shall hear a word behind thee, saying this is the way, walk ye in it. When ye turn to the right hand and when ye turn to the left hand. Utaanza kuisikia sauti according, kulingana na kile ambacho mwalimu wako amekufundisha. Unajua, ukimchukua mtoto mdogo ukimwambia hii ni dhambi, yule mtoto hatatenda dhambi kwa sababu Mungu amemwambia. Hatatenda dhambi kwa sababu mama au baba alimwambia hii ni dhambi, usifanye. Kwa hiyo shape ya maisha yake inatokana na kile mzazi alikuwa anamfundisha. Wangapi wananielewa ninachoongea? Shape yako ya kiroho inaamuliwa na staili ya maombi ya baba yako na staili ya neno analoliachilia baba yako wa kiroho. So we unalingana sana na kile ninachokifundisha kila siku. Unanielewa ninachoongea? Anasema utaanza kuisikia sauti. Yule mtoto anataka aibe, anasikia sauti ya mama, nitakutandika ukiiba. Kuiba ni dhambi. Sio kwa sababu kuna sauti ya Mungu, kwa sababu kuna sauti ya mama nyuma yake. Umewahi kuona mtoto ukimwambia usicheze kwenye vumbi, akawa amecheza kwenye vumbi, akirudi anaweza kanawa huko huko, akatafuta hata mafuta, au mwingine anabeba na mafuta kabisa. Zamani zile, sijui watoto wa siku hizi, unajua watoto wa siku hizi wanacheza kwenye vibaraza vimeweka tiles. Si zamani unacheza au unaenda kuoga mtoni huko, alafu nyumbani wanakuambia marufuku kuoga mtoni. Sasa ukioga mtoni unababuka. Sasa ukiwa unaenda shule unabeba kabisa mafuta unafunga kwenye kikaratasi. Ukiwa na ile crew ya marafiki zako mmeenda mmeoga mtoni, basi unaenda kule unaoga, ukishaoga unachukua mafuta unapaka, unarudi huko smart. Ila watoto wa siku hizi hawako hivyo. Unanielewa? Kwa nini unapaka? Kwa sababu kuna sauti unaisikia. Mama yako anasema ukirudi na umeoga mtoni nitakutandika. Wangapi wameelewa ninachoongea? Kitu gani yule mtoto anasikia? Anasikia sauti ya mzazi wake. So angalia hapa anasema na utasikia sauti nyuma yako ikisema njia ni hii ifuate. So mtoto anaanza kusikia kutokana na kile ambacho amefundishwa na mentors kwenye mstari wa 20. Kwa hiyo your pastor, your bishop, your apostle anaamua lifestyle yako. Hujai kukutana na washirika wanatukana matusi? Angalia mchungaji wao mtandaoni anatukana wala haogopi. Kwa hiyo ukiangalia unasema okay, like father like son. Angalia kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 19. Hapo tumalizie mstari wa 22 alafu twende Wagalatia. Malizia mstari wa 22 nikuoneshe kitu. Twende pale 22 nikuoneshe. Isaya hiyo hiyo mstari wa 22. Haleluya. Amen. Haya, asante. Anasema nanyi mtakitia najis kifuniko cha sanamu zenu za fedha zilizochongwa na mabamba ya sanamu zenu za dhahabu zilizoyeyushwa. Utazitupilia mbali kama kitu kilicho najisi. Utasema haya, toka hapa. Kutokana na nini? Na ufahamu aliokupa mzazi wako. Anasema mtakitia najisi kifuniko cha sanamu zenu za fedha, maana yake mtakiona kuwa ni kichafu. Umenielewa? Anaposema mtakitia najisi kifuniko cha sanamu zenu, sanamu sio kitu cha kuabudiwa, si ndio? Yes. So kwa sababu ya ufahamu ambao mwalimu wako ameuachia ndani yako, kuna vitu utaanza kuviona. Unajua kuna kitu unakiona dhambi sio kwa sababu ulikuwa unajua kwamba ni dhambi, ila kwa sababu kuna siku pastor akakwambia, unajua ukifanya hivi ni dhambi. Then since that day ukatengeneza kichwani kwako hii ndio dhambi. Wangapi wananielewa? Kwa maandiko anasema utakitia najisi Kifuniko cha sanamu zenu za fedha zilizochongwa na mabamba ya sanamu zenu za dhahabu zilizoyeyushwa. Kwa utaona kwamba havina thamani. Ndio anasema utakitia najisi. Maana yake utakiona najisi, utakiona kuwa kichafu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ufahamu ulioachiwa na mwalimu. Mstari wa 20. Ule ufahamu kwenye mstari wa 20 ukakupeleka mstari wa 21, ukaanza kukuongoza njia ni hii ifuate. Ukakutana na sanamu ambazo mara ya kwanza ulikuwa unaziabudu. At this moment unasema no, I will not bow anymore to these idols. Kwa nini siabudu tena sanamu? Kwa nini siendi tena kwenye uasherati? Kwa nini siendi tena kwenye njia? Because there is a voice. Mstari wa 20. You begin to call this, it is a dirty thing, evil thing, kwa sababu ya sauti uliyoisikia. Mwalimu wako anaamua hata aina ya dhambi unazozijua. Ukienda kwenye makanisa mengine kufunga kilemba ni dhambi. Kuna wengine kuvaa kilemba ni utakatifu. Umenielewa? Now you see. Kuna kanisa ili ukienda wanaita usipofunga kilemba wewe ni umetenda dhambi. Kuna namna ambavyo wanaifunua dhambi, wanaifundisha dhambi. So watu wanaijua dhambi kulingana na ufahamu wa mchungaji wao. Kwa kama mchungaji alikuwa na mfano Mungu alikuwa anamtrain pastor, inawezekana alikuwa na weakness fulani. Let me teach you this. Pastor alikuwa na weakness fulani, labda alikuwa anapenda pesa. Unanielewa? Kutokana na hali ya kupenda pesa, anaanza kutengeneza mazingira ya kuidhibiti tabia ya kupenda nini? Pesa. Akishafanikiwa anaanza kutumia zile kanuni kama ndo njia za maisha, kwamba washirika wake lazima na wenyewe wafanye nini? Kuna njia na kanuni ambazo unajifundisha wewe kama mwalimu. Umenielewa? Ila sio kwa washirika. Unapenda mke wako afunge kilemba, ni wewe, usilazimishe hao wengine wafunge nini? Kilemba. I remember in those days mama yangu alikuwa anaabudu kanisa fulani. Ile kanisa ulikuwa ukifunga kilemba wanakuambia umetenda dhambi. Usipofunga kilemba ukiwa umesuka nywele wanasema wewe ni najisi, tenda dhambi mkubwa. Na ukienda wanakuhubiri kweli. Baba akamwambia mama, akamwambia mimi nataka uwe unasuka, uende saluni kutengeneza nywele vizuri. Umenielewa? Sasa unamweka dilema, amtii mchungaji wake au amtii mume wake. Uchaguzi wa mama ukawa kumtii nani? Kwa hiyo mama akawa mgumu hivyo hivyo na kichwa chake, anasuka, anaweka nywele dawa, huyu anaenda kanisani. Lakini wale na mafundisho yao walikuwa right. Unajua kwa nini walikuwa right? Walikuwa right kwa sababu yanawahusu wao. Umenielewa? Nisikilize, kwenye kila fundisho ambalo, kwa sababu kuna namna ya kulipima fundisho. Kila fundisho lazima tulipime katika kimo cha Kristo. Umenielewa? Iwe ni fundisho kwa wanawake, iwe fundisho kwa wanaume. Kipimo ni nini? Ni Kristo. Kwa kama fundisho hilo litazidi Kristo au litapungua Kristo, hilo fundisho linatakiwa litolewe. Shida yetu, kuna mfano, kuna baadhi ya methods of life ambazo tunajifunza. Kwenye hii series nitakufundisha baadhi ya vitu. Kuna methodologies ambazo Mungu anaweza akazitumia kukufundisha wewe kuhusu yeye. Njia aliyokutana na Mungu na Musa sio aliyokutana na Gideon. Namna ambavyo Mungu alimtumia Musa sio alivyomtumia Elisha, sio alivyomtumia Elia. Wakikutana hawa watu wote wamekaa genge moja, wana different experience about God na wana kanuni tofauti kuhusu Mungu. Alafu wataanza kukuambia revelation. Kila mtu atakwambia mimi Mungu aliniambia niende nikakae porini, nikavae mavazi ya ngamia na niwe nakula locust, nakaa porini kule nakula nini? Mapanzi yale. Sasa ukikutana na leo mtu anakula mapanzi, anakamata anakula, unasema mchawi huyo. Mchawi haiwezekani. Tena hakuna cha kuchoma. Unanielewa? Jamaa anakutana na anakamata panzi chwa anakula, chwa anakula. Sasa jamaa huyu mchawi. So ukikutana na mtu ana dimension ya Elia, Na Yohana, unasema hawa jamaa waovu hao. Kwa sababu Yohana yuko kule anakula mapanzi na asali. Wewe unaweza kula panzi na asali siku zote za maisha yako. Lakini unakutana na mtu Yesu, yani Yesu anakula samaki, nyama nyama. Kuna Mariamu Magdalena umemzunguka pembeni. Huyo Mariamu analeta nyama hapa, huyu analeta sausage, huyu ameenda kumpangia kwenye chumba cha gorofa. Experience ya Yohana amekaa wapi? Amekaa na machatu kule polini. Amekaa na manyani kule. Experience tofauti. Do you understand what I'm saying? Na ndio maana kipimo chetu cha mafundisho ni Kristo. We as teachers of the gospel, kipimo chetu cha mafundisho ni nani? Ni Yesu. So kuna dimension hazitaki, ndio maana Yesu ana combine manabii, anawacombine makuhani, anawacombine mle ndani, Torati ina combine yote hii. Ukiichanganya sasa ndio unampata Kristo. Kwa hiyo Kristo anabaki kuwa top of everything. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wamenielewa ninachoongea? Na ndio maana Mungu akianza kukufundisha kitu peke yako kwa ajili yako. Mfano Mungu anaweza kukwambia wewe unalala chini. Unanielewa? I want to meet with you. So every moment unalala chini, unaamka kuomba. Unalala chini, unaamka kuomba. Kumbe Mungu amekwambia ulale chini kwa sababu ukilala kwenye godoro unalala sana. So Mungu ili akusaidie kuomba, ndio pale anatufundisha, kwa sababu hatujui kuomba itupasavyo. Moja ya eneo ni kuchoka. Sometimes we pray tumechoka. So Mungu anaanza kukufundisha techniques ambazo zitakusaidia kusustain kuomba kwa muda mrefu. So wakati anakufundisha usitengeneze kibanda hapo. Umenielewa? Kuna dimension Mungu anaweza akakufundisha wewe usitengeneze kibanda hapo. Ndio hili kosa la Yohana, ndio kosa la Petro na Yakobo. Walipomwona Yesu amejifunua kwa dimension fulani, wakasema no, no, no. Let us create a monument here. Tujenge kibanda hapa. Kibanda manake tujenge fundisho kwamba huu ndo msingi. Anasema no, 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 hamna. Aka ni kasehemu tu nimejifunua. Hapa tujenge kibanda kimoja cha kwako, kimoja. Yesu anasema a hatuwezi tukawa na vibanda vitatu. Kimoja cha Musa, kimoja cha Elia. Hapana. Mimi ndio msingi. Hatuhitaji vibanda vitatu. So unakuta hapa kuna kibanda cha profeti wako na miiko ya profeti wako. Miiko ambayo inatakiwa tujifungamanishe nayo inaitwa Kristo. Na ndio nitakachoenda kuwafundisha hapa baadaye. Mungu amejifunua kwa kupitia Kristo in the last days. So unakuta Kristo ndiye kitabu cha maisha yetu. Christ is the revelation book of our life. Mimi sio kitabu kwamba yani I'm everything. Na ndio maana unakuta kuna wakati mimi naweza nikawa na njaa, nimechoka na nini, sifanani na Yesu. Umeelewa ninachoongea? Na ndio maana kuna mambo mengine mimi ya kibinadamu, napenda mpira. Naweza nikapenda. Sasa yale ni mambo ya kibinadamu. Yesu hapendi mpira, yani kwamba Yesu ni mwanasoka. Hamna. Umeelewa? Na ndio maana unaweza kukuta kuna model of life ambayo tunatakiwa tuitazame only through Christ. The mistake that we do ni kucreate monument kwa apostle. Unajua apostle ana upako. It is true that apostle is anointed. Lakini he is not a revelational book of your life. Najua kuna watu hawatanipenda nikiongea hivi. But this is the truth. Kosa ambalo tunalifanya in the last days, tunainua monuments. Monuments. Tunainua vitu. Hawa, you know, this one ana upako huu, huyu ana upako huu, huyu ana upako huu, huyu ana upako huu. Totality of all of them ni Kristo. Sasa ni bora niweke muda wangu kustudy kuhusu Kristo kuliko kuwastudy hao. Ndio maana unakutana na pastor, huyu pastor kaacha mke wake. Unakutana na huyu bishop, bishop alimpiga ngumi mume wake, alimpiga ngumi mke wake. Unakutana na huyu mama, huyu mama alikuwa anamfyoleaga mume wake. Ukisema kwa hiyo this is the standard, that is wrong. Umenielewa? Unanielewa? Do you understand? Yesu ni yeye yule aliye sirini na aliye wazini. Umenielewa? Tabia za Yesu hazibadiliki, ziko vile vile. I don't know if you understand. Angalia kwenye kitabu cha Turudi pale Wagalatia 4 mstari wa 19. Acha mstari wa 9 kwanza. Acha mstari wa 9. Tutakuja kuangalia siku nyingine 19. Tuanze na 19. Angalia, anasema vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Huyu ni Paul, anawaonea utungu watoto wake kwamba Kristo aumbike. Kwenye lugha ya Kiingereza anaongea vizuri, anasema ana travail. Ana travail. Sasa huyu ni Paul, kuna namna ambavyo anawamold watoto wake, anawatengeneza watoto wake wa kiroho, Kristo aumbike ndani yao. Unajua kuna watu ambao ukienda makanisa hayo Kristo hayuko ndani ya washirika, ila mchungaji yuko ndani ya washirika. Na ndio maana washirika hawajisikii chochote akihubiriwa Kristo, ila ukimtaja chochote mchungaji wake kwa ubaya, yuko tayari kukupiga mawe. Umenielewa ninachoongea? Hawajisikii kuwa irritated wakati Kristo anatukanwa au anadharaulika. Kwa sababu gani? Kilichoumbika ndani yao sio Kristo. They don't know Christ. Mnanielewa ninachoongea? Kuna some churches they don't know Christ. What they know, wanajua about their pastor. Paul anasema watoto wangu katika Kristo ninaonea utungu kwamba nani aumbike? Aumbike nani? Aumbike nani? Nenda kwa Kiingereza. Mpaka Kristo awe formed within. Manake Yesu kuna level anazidi ku grow within your spirit. My little children of whom I travail in birth again until Christ be formed. Manake kila siku Kristo anaumbika ndani yako. All right? The more you know him, the more anazidi kuumbika. The more you know him, the more. Ukiona bado yuko mdogo Kristo ndani yako, ndo anaitwa baby Christian. You become a baby Christian kwa sababu ya kiwango chako cha kumjua Kristo. The more unazidi kumjua ndivyo Kristo anazidi kufanya nini? Kuumbika, kuumbika, kuumbika. Even the level of your authority inakuwa different. Mkristo yote anayemjua zaidi Mungu, level yake ya authority inazidi kuongezeka in the spirit. Level yake ya ability to command things in the spirit inaanza kuongezeka. Hakunaga mtu ambaye ni mtoto ambaye ni bouncer, ana nguvu. No. Kwa hiyo Paul anasema hii level mkikaa magonjwa yataanza kuwatesa. Hii level ukikaa utaona umaskini kama ni wa kwako. Hii level ukikaa utaona kwamba changamoto hizi ni za kwako. But there is a level that I'm travailing in prayer for you, ambayo hiyo level bado hamnayo. Nataka Kristo awe formed within you, not Peter, not Paul, not Barnabas. Anasema but Kristo awe formed, aumbike ndani yenu. Kila fundisho ambalo linakuja kwenye maisha yako, moja ya kitu kinatakiwa ku unveil is Christ. Umenisikia? Iwe ni fundisho linalohusu utajiri, huo utajiri lazima umfunue Kristo. Ukienda kushoto, ukienda kulia, center ikirudi iwe Kristo. Kwa sababu kama tukienda tukajifunza kuhusu pesa zaidi, tutarudi kwenye doctrine of mammon. Tutakuwa ni watu ambao tunajifunza sasa mambo yanayohusu pesa tu na miungu ya fedha huko. Mwisho tutapotea. Umenielewa? Lakini tukiwa tuna balance doctrine. Una balance doctrine kwa kumstudy Kristo kupitia prosperity. Prosperity gospel ni nzuri, amen? Lakini lazima iwe balanced. Lazima umo ndani afunuliwe Kristo. Umenielewa? Mafundisho ya ndoa ni mazuri, lakini kupitia mafundisho hayo ya ndoa Kristo lazima afunuliwe. Kwa hiyo ukiona mchungaji anafundisha, emphasis yake ni ndoa, lakini kwenye hayo mafundisho afundishi kuhusu Kristo. Mwisho wake kinachokuja mwishoni ni tamaa. Wangapi amenielewa ninachoongea? Kuna mtu amenielewa? Basi kama amenielewa, mpigie Yesu makofi.
Alright. Tutaangalia kwa ufupi mifumo ambayo Mungu anatumia kujifunua kwa watu ili kumjua. Mifumo. Mungu hawezi kumjua kwa mara moja. Mungu ni system. Na ili uanze kumjua kuna system ameziweka ambazo kazi ya hizo system ni kumfunua. Mifumo ambayo anatumia kujifunua kwa watu ili kumjua. Kuna mifumo kadhaa ambayo Mungu anaitumia. Nitakufundisha michache na leo nitakufundisha mfumo mmoja tu. Amen. Mfumo ambao tutajifunza leo, nafikiri umeshaandika. Mifumo ambayo Mungu anaitumia kujifunua kwa watu ili kumjua. Mfumo wa kwanza unaitwa Kristo Yesu. The first system is called Jesus Christ. Amen. Tuangalie kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tuanzie pale. Wagalatia sura ya kwanza. No, I'm sorry. Waebrania, not Wagalatia. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mfumo wa kwanza ambao nataka tuone unaitwa Yesu Kristo. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Hebu sema alisema na manabii sehemu nyingi, sema sehemu nyingi na njia nyingi. Alright. Sasa tutakuja kuangalia kwamba kuna namna Mungu alikuwa anajifunua sehemu nyingi na kila sehemu ilikuwa na namna yake ya kujifunua. Umeelewa? Ukikutana na Yesu anayetembea juu ya maji, kuna namna, kuna picha utakuwa nayo kuhusu Yesu. Do you understand what I'm saying? Na ukikutana na Mungu ambaye ametokea kwenye kichaka, unaweza ukaanza kutengeneza vichaka kwamba kila kichaka ndo mahali pa madhabahu. Kama ulikutana na Mungu kwenye maji, unaanza kusema Mungu kwenye maji. Kama ulikutana na Mungu chumbani, utaweka chumba hicho utakipamba. Utasema mara ya kwanza Yesu alinitokea kwenye hii kona. Kwa hiyo ile kona unaipamba sehemu nyingi. Na ndio maana unaona kila mahali ambapo watu walikuwa na encounter na Mungu walijenga madhabahu. Na kwenye hiyo madhabahu wakatoa jina kwenye hiyo madhabahu. Wangapi wananielewa? Wananielewa ninachoongea? So walipokuwa wanatoa jina, maana yake walikuwa wana legalize kwamba ili eneo ni eneo la tofauti kwa sababu ya encounter ambao walikutana nao na Mungu. Kwa ndo hapa anazungumza, anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi, kwa sehemu nyingi na kwa njia. So ujue kabisa sio njia moja ambayo ilikuwa inamfunua Mungu. That's why you must be careful, kwa sababu sio njia moja ambayo ilikuwa inamfunua nani? Ilikuwa inamfunua Mungu. Kuna many ways. Na kazi yetu ni kuzijua njia zote. At least tuwe na picha ndani kwamba Mungu akijifunua hivi kwangu nitamuelewa. Leo hii Mungu akija kwangu kama mgonjwa, ninaweza nikamuelewa, nikamsaidia kutibiwa au nikaenda kumuona. Leo hii Mungu akija kwangu kama maskini, naweza nikampa chakula. That's why siku ile ya mwisho kuna wakati Mungu Yesu anazungumza anasema atawaambia wale watu ambao wanaenda ziwani kwenye moto kule. Akaambia nilikuja kwenu hamkunipa chakula, nilikuwa uchi hamkunipa mavazi. So kuna watu ambao wanakuja kwako, kuna namna Mungu anataka ajifunue. Naomba tuachane hapo, na kwa njia nyingi, sio msingi. Twende mstari wa pili. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa nini? Wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Twende mstari wa tatu.
Yeye kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa yake. Rudi mstari wa pili, then tutaenda watatu. Siku hizi za mwisho amejifunua kupitia nani? Kupitia Yesu.